Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo, bara la Afrika linaendelea kunakili idadi kubwa ya mabilionea. Cha kushangaza ni kuwa maskini nao wanaendelea kuwa fukara zaidi. Je, kunani? Baadaye, je, kuna mikopo rahisi ya kifedha? Tunamulika mashirika ya kifedha almaarufu SACCOs na jinsi yanavyopata umaarufu barani Afrika. Kisha kukidhi usafiri wa anga, tunavuka hadi Afrika Kusini ambapo kampuni mbili nchini humo zinajitosa katika kutengeneza ndege ndogo ndogo. Ahlan wa sahlan wa marhaba kutoka Nairobi, Kenya, na karibu katika Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Hiki ni kipindi kinachokuletea uchambuzi wa kina, mahojiano na maoni yako. Niite Zawadi Mudibo. Tuangazie utajiri na ufukwe. Kila baada ya siku mbili, bilionea mpya aliibuka kati ya mwaka 2017 na 2018. Hii ni kwa mujibu wa taasisi ya Oxfam International. Mabilionea wakubwa nchini na 26 duniani wanamiliki dola bilioni 1.4, ikiwa ni sawa na jumla ya utajiri wa watu maskini bilioni 3.8. Fikiria hili. Matajiri na makampuni makubwa yanalipa kodi kiasi kidogo zaidi ukilinganisha na jinsi walivyokuwa wakilipa katika muongo mmoja uliopita. Na haikomi hapo, matajiri wakubwa kabisa wanafanya nini? Huficha takriban dola trilioni 7.6 kutoka kwenye mamlaka ya kodi na hata kukwepa kulipa kodi ya takriban dola bilioni 200. Katika bara letu la Afrika, takriban asilimia 30 ya fedha za matajiri hufichwa nje ya nchi zao na kuzinyima serikali zao nini? Tazama pale, tutakupatia ni takriban dola bilioni 15 katika kodi. Kati ya mwaka wa 2008 na 2018, idadi ya mabilionea kutoka Afrika iliongezeka kutoka 9 hadi 21, miongoni mwao mmoja akitokea Tanzania na wawili wakitokea kule Uganda. Naam, ukiendelea kutafakari hayo, matajiri duniani kote pamoja na wanasiasa kutoka tabaka la juu wanakungamana kwa mkutano wa uchumi wa dunia wa kila mwaka huko jijini Davos, Switzerland. Kama ilivyoada, tumewauliza baadhi ya wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora mtazamo wao kuhusu mdahalo huu mzima, swala kuu likiwa mbona pengo liwe kubwa kati ya matajiri na maskini.
Kutokuwa na usawa kwa watu kuwa na mali katika bara la Afrika linasababishwa kwa ukubwa na kutokuwa na nafasi sawa katika kupata ajira, kupata zabuni za serikali na pia hata kimasomo. Mambo mengine ambayo yanaleta haya mambo ni ufisadi ambayo inafanya watu wachache wawe tajiri na wengi maskini, na pia mambo ya kihistoria katika nchi kama Kenya.
Kama vile zilivyo athari za hali ya hewa zinazotokanazo na ukuaji wa masuala ya viwanda, pengo la kipato kati ya maskini na tajiri ni zao la mfumo wa kiuchumi ambao nchi nyingi zinakuwa zikitumia, na ukuaji huu umekuwa ni tatizo kubwa na unaashiria kitu kimoja kwamba mfumo huu unahitaji urekebishwe ili kuweza kuhakikisha kwamba kuna uwiano juu ya jinsi mapato yanavyosambazwa kati ya wenye navyo na wasivyo navyo.
Nimezungumza na mwandishi wa BBC Abubakar Famau kutoka Dar es Salaam atupe tathmini ya ripoti hii ya Oxfam, na nilianza kwa kumuuliza ni nini hasa kinachosababisha pengo kati ya tajiri na maskini kuwa kubwa hapa barani Afrika.
Tatizo linaonekana kwamba matajiri kwa kiasi kikubwa sana wanafanikiwa, ambao ni wachache wanafanikiwa kutumia rasilimali ambazo zipo katika bara la Afrika kwa ajili ya kujinufaisha wao. Na mara nyingi hali kama hii inapotokea katika bara la Afrika ambapo mifumo inakuwa saa nyingine katika baadhi ya nchi haipo sawa, inakuwa ni rahisi sana kwa tajiri kuweza kutumia nafasi ambayo yuko nayo kuzidi kugandamiza walio chini na mwisho wa siku kuweza kujinufaisha yeye. Kwa maana hiyo, hii ni hali ambayo sio salama na haina afya kabisa katika bara la Afrika, kwa sababu idadi kubwa ya
Katika swala hilo Abubakar, umeleta hoja nzuri sana. Na kuna swala la ukwepaji wa kodi ambao unaonekana kusheheni sana miongoni mwa matajiri na makampuni makubwa makubwa. Serikali zitafanya vipi ili kuweza kuona kwamba wale wanaostahili kulipa kodi ambao wana pesa nyingi zaidi wanalipa juu zaidi?
Kinachotakiwa ni serikali kuwa makini. Watendaji wa serikali kuanzia ngazi ya juu kabisa, kuanzia rais na wale ambao watu ambao wamewateua, kwa mfano mawaziri wanaohusika na watu wengine mbalimbali ambao kwa namna moja au nyingine wanahusika katika ukusanyaji wa kodi, kuhakikisha kwamba kodi zinakusanywa ipasavyo.
Tutupie macho taarifa za kimataifa kuhusu biashara. Rais Emmerson Mnangagwa amewasili nchini Zimbabwe baada ya kusitisha ziara yake huko Uropa. Mnangagwa anasema kuwa vurugu na kutofuatwa kwa sheria nchini humo hakutakubaliwa. Alikosoa jinsi vikosi vya polisi na vile vya jeshi vilivyokabili vurumai hilo. Mnangagwa anasema kuwa muhimu ni kuangaziwa kwa uchumi wa taifa hilo, akitoa wito kwa majadiliano ya kitaifa. Naibu wa waziri mkuu wa Italia ameshutumiwa kwa matamshi yake aliyodai kwamba taifa lake linachangia katika viwango vya umaskini barani Afrika pamoja na ongezeko la idadi ya wanaojaribu kutoroka nchi zao hadi bara Ulaya kupitia barani au baharini kuniradhi. Alihojiwa kuhusiana na matamshi yake, waziri mkuu huyo aliambia vyombo vya habari kwamba hatua ya Italia ya kuchapisha fedha za nchi 14 kutoka bara Afrika ilikuwa ikihujumu hatua za maendeleo katika nchi hizo. Umoja wa Mataifa inaonya kuwa uchumi wa dunia unayumba-yumba sana. Inakisiwa kuwa ustawi mwakani utasalia 3%. Hiyo ni muhimu sera mpya kuangaziwa ili kuwezesha ustawi wa zaidi ya 10% barani Afrika, ndiposa umaskini ukabiliwe kufikia mwaka wa 2030. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakayoangazia baadaye, tunakuonyesha jinsi kampuni mbili nchini Afrika Kusini zinavyopambana kujitafutia nafasi katika sekta ya usafiri wa anga. Kutumia fedha ni rahisi, lakini kuweka akiba ndiyo ngoma, na wengi hujikuta wakikopa ili kukidhi mahitaji. Njia mojawapo ya kupata mkopo ni kupitia benki, lakini kuna njia nyingine mbadala, mfano vyama vya ushirika au ukipenda SACCOs, programu za mtandao pia kupitia simu na kadhalika. Tuangazie mashirika haya yanayoitwa SACCO. Afrika Mashariki inaongoza kwa utoaji mikopo kote barani ikiwa ni 40%. Hii ni kulingana na jarida la utafiti la The Lending Times. Afrika Magharibi ni ya pili kwa 24%. Idadi ya watu waliojisajili katika vyama tofauti vya SACCO nchini Kenya iliongezeka kwa 10% na kufikia milioni 3.3 mwaka jana, kulingana na mamlaka ya kudhibiti sekta hiyo SASRA. Tanzania nayo ina zaidi ya SACCOs 1500 zilizosajiliwa kulingana na Benki Kuu ya Tanzania. Na kwa sasa naungana naye John Mwaka ambaye ni mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya kudhibiti mamlaka ya SACCO, yani SASRA nchini Kenya. Shukran sana kwa kuungana nasi Bwana Mwaka. Labda tuanze kwa kuangazia swala hili, utofauti kati ya mashirika ya SACCO na benki zile tunazozifahamu ni nini?
Asante sana Bwana Zawadi. Tofauti ya benki ama mashirika ya benki na vyama vya ushirika vya akiba na mikopo ambavyo kwa ufupi tunaviita SACCO ni kwamba SACCOs wenyewe ndio wanachama ndio ambao wanaitwa customers ama wateja, ambayo ni tofauti kabisa na vyama, I mean, mabenki ambayo utakuta kwamba yeyote anaweza kwenda kufungua akaunti kule na akaweza kuchukua mkopo ama akaweka akiba yake.
Naam. Benki. Naam.
Lakini vyama vya ushirika vya akiba na mikopo SACCOs lazima uwe mwanachama ndio uweze kupokea.
Kumekuwa na mvuto kuelekea kuchukua mikopo katika SACCOs. Hivyo ni nini hasa kinasababisha watu kuvutiwa?
Ni kweli kwamba riba ambazo zinatolewa na vyama vya akiba na mikopo ambavyo ni SACCOs ziko chini ukilinganisha na zile riba ambazo zinatolewa katika mabenki, na hiyo inakuwa ni kivutio kikubwa cha wale ambao wanataka kupata mikopo ya chini chini, si kwamba zile mikopo kubwa kubwa sana.
Naam. Naam.
Naam.
Je, benki zinabadilisha vipi mifumo yake ya kutoa pesa Ili kuweza kukabili ule ushindani kutoka kwa vyama vya ushirika vya akiba na ushirika?
Sasa hivi utakuta kwamba mabenki mengi yanatumia maneno ambayo hutumiwa katika vyama vya ushirika vya akiba na mikopo, kwamba wengine wanasema mimi ni memba, lakini si lazima uwe memba katika benki ndio uweze kupata mkopo, lakini katika chama cha ushirika cha akiba na mikopo SACCO lazima uwe mwanachama ama memba ndio uweze kupata. Kwa hivyo wanajaribu kubadilisha maneno ambayo wanatumia na kuzunguka kukaribia na kuweza kuwavutia sana ambao wanachama wa vyama vya ushirika na akiba.
Asante sana kwa kutupa tathmini yako hiyo. Naam, katika kukabiliana na changamoto ya kufika uendako kwa upesi na kwa wakati ufao, kampuni mbili nchini Afrika Kusini zimejitosa katika biashara inayonuia kukabiliana na hitaji la usafiri wa anga kwa kutengeneza ndege ndogo ndogo. Tazama.
Kuna ndege binafsi 481 zilizosajiliwa katika bara zima la Afrika, nyingi kati ya hizo zipo nchini Nigeria na Afrika ya Kusini. Hata hivyo, bara hili lipo nyuma sana na Marekani ambayo ina ndege zaidi ya 12,000. Wakati ambapo kampuni hii ya kutengeneza ndege Afrika Kusini haikuwa ikitengeneza ndege hizi, waliwekeza katika kuangalia uhitaji wa soko la ndege binafsi barani Afrika, na kwa sasa wameanza kuruka angani.
Afrika inakuwa kwa kasi na usafiri wa anga hauna nguvu hapa, na hapa ndipo tunapopata sehemu ya kuanzia. Tunaweza kuwa shirika bora kabisa la ndege Afrika.
Ni rahisi kuona faida za njia binafsi za ndege. Hazina foleni wakati wa kujiandaa kusafiri na unaweza kusafiri muda wowote unaotaka. Ndege hizi hugharimu dola 130,000 mpaka dola 180,000.
Kile tunachojaribu kufanya hapa ni kumwezesha kila mtu kuweza kusafiri kwa ndege binafsi. Ndiyo maana ni rahisi sana kusafiri nasi.
Neo Aviation imekuwa ikiitwa Uber ya angani. Huchukua kiasi cha dola 1 na senti 30 kwa kila kilomita, huku washindani wao wakichukua mpaka mara nne yake. Kampuni hii inarusha ndege zake kwenye zaidi ya viwanja vidogo 150 Afrika Kusini na inaweza kubeba mpaka abiria wanne kwenda popote na kwa muda wowote.
Naam, iwapo ilikupita tumeperuzi mtandao na kukuandalia taarifa zenye kuvunja kingo. Kulingana na chapa ya mwandishi, baraza la mawaziri limeridhia utozwaji wa kodi ya ongezeko ya thamani ya kiwango cha 0% kwenye umeme unaouzwa na shirika la umeme Tanzania kwa shirika la umeme huko Zanzibar. Ndio mwisho wa Mitikasi Leo. Mie naitwa Zawadi Mudibo, tutafute kwenye YouTube